غير الواقع.
Shireen Abu Akleh aliyekuwa na umri wa miaka 51 ni Mmarekani mwenye asili ya Kipalestina na mwandishi habari mashuhuri wa kituo cha televisheni chenye makazi yake Qatar, Al-Jazeera. Alikuwa mjini Jenin, Ukingo wa Magharibi, akiwa amevaa koti la kujikinga na risasi lililokuwa limeandikwa Press, akiripoti juu ya kuongezeka kwa uvamizi wa jeshi la Israel kwenye kambi kuu ya mji huo kutokana na kuwepo na mashambulio katika mitaa ya Waarabu nchini Israel. Al-Jazeera pamoja na mwandishi aliyejeruhiwa Ali Samudi wanawatuhumu wanajeshi wa Israel kwa mauaji yake, lakini viongozi wa Israel wanasema huenda aliuliwa na risasi kutoka kwa Wapalestina. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett katika taarifa anasema huenda aliuliwa kutokana na mashambulizi ya Kipalestina.
בחילופי האש נפגעה ונהרגה באופן
Inasikitisha, mwandishi wa habari wa Al-Jazeera Shireen Abu Akleh aliuliwa wakati wa mashambulizi ya bunduki. Utawala wa Palestina umeilaumu haraka Israeli kwa kifo chake, na rais wa utawala huo ametoa tuhuma zisizo na msingi dhidi ya Israeli kabla ya uchunguzi kufanyika. Kulingana na habari za awali tulizonazo, kuna uwezekano mkubwa mwandishi habari alipigwa na risasi kutoka kwa Wapalestina. Hata hivyo, ili kujua ukweli, tunahitaji uchunguzi wa kina na Wapalestina hivi sasa wanazuia jambo hili.
بداية أصيب الزميل علي السمودي، سقط على الأرض وقدر إنه
Kwanza Ali Samudi alipigwa risasi na kuanguka na aliweza kujiburura na kwenda sehemu nyingine. Halafu Shireen alianza kupiga kelele kwamba alijeruhiwa. Mimi na yeye tulisimama karibu na ukuta na kuanza kusogea polepole, mimi nikijikinga kwa kusimama nyuma ya mti, na mara nikamwona mwenzangu ameanguka mara moja. Kila tulipojaribu kumkaribia, wanajeshi wa Israel waliendelea kufyatulia risasi. Mashambulio hayakusita licha ya Ali na Shireen kujeruhiwa.
Kituo cha televisheni cha Al-Jazeera kilisitisha matangazo yake na kueleza kifo cha Shireen na kutoa taarifa kwamba majeshi yanayokalia Palestina, ikimaanisha majeshi ya Israel, yamemuua wazi mwandishi wa Al-Jazeera huko Palestina, na kimetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuwajibisha wanajeshi wa Israel kwa kulenga kwa makusudi na kumuua mwandishi wa habari wake. Wizara ya afya ya Palestina imesema kwamba Shireen alipigwa risasi ya kichwa. Waziri wa Palestina wa masuala ya Jerusalem, Fadi Al-Hadmi, anasema haya ni mauaji ya kusikitisha na kikatili.
المستوى الإنساني خسرنا شيرين الصديقة الصحفية المقدسية التي دافعت عن كل بيت فلسطيني ومقدسي عن درجات باب العمود.
Kwa kiwango cha ubinadamu tumepoteza rafiki yetu Shireen, mwandishi wa habari kutoka Jerusalem aliyotetea Wapalestina na kila nyumba jijini Jerusalem kwa muda mrefu.
وعلى المستوى السياسي هذه هي فظاظة وقباحة.
Kwa upande wa kisiasa ni ukatili na ubaguzi. Inaonyesha bayana unafiki wa kimataifa wakati Mpalestina anauliwa bila ya sababu, hakuna anayelalamika. Hii si Ukraine, hii ni Jenin. Tunasubiri kuona jumuiya ya kimataifa ikilaani kitendo hichi.
Jeshi la Israel kwenye taarifa yake imesema kwamba wanajeshi wake walikuwa wanajibu mashambulio kutoka magaidi wa Kipalestina huko Jenin. Msemaji wa ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem ametoa taarifa inayoeleza kwamba Abu Akleh alikuwa akiripoti juu ya masuala muhimu ya Mashariki ya Kati na kimataifa kwa zaidi ya miongo miwili na alikuwa anaheshimiwa sana na Wapalestina wengi na watu wengine kote duniani. Familia na marafiki wamekusanyika nyumbani kwake kuomboleza kifo, huku mamia ya watu wamejitokeza kwa maziko yake baada ya mwili wake kurejeshwa nyumbani kwake baada ya kufanyiwa ukaguzi wa afya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.